Watanzania mjambo, poleni na yote yanayotukuta sasa hivi. Najua wengi wa Tanzania tunajiuliza, hivi Watanzania tulifikaje hapa? Sitaki tuanze kunyoosha vidole vya lawama, tuanze kusema huyu ndio amesababisha tukafika hapa. Sasa tuko hapo. Kwa hiyo cha msingi tunatokaje hapo tulipofika? Mahali ambapo Watanzania wenyewe tunaanza kuharibu miundombinu yetu wenyewe, mahali ambapo Watanzania tunaanza kuuana kwa sababu ya uchaguzi, mahali ambapo Watanzania tumepewa amri ya kukaa ndani kama kuku wa kisasa ambao wamefungiwa kwenye banda, haturuhusiwi kutoka. Tumefikaje hapa? Mahali ambapo Watanzania sasa kwa siku tatu inaonekana ni kama miaka mitatu, maana hatujazoea kukaa ndani. Na unajua Watanzania wengi ni wale ambao anapotoka kwenda kubangaiza huko nje ndio anaweza kurudi na unga nyumbani. Sasa hatutoki, maduka yamefungwa, unga ndani umeisha, sukari imeisha, hata ukitaka kwenda kununua hakuna duka la kununua, limefungwa. Na yale ambaye hayajafungwa yamebomolewa, vitu vimechukuliwa ndani kwa nguvu. Tumefikaje hapa Watanzania na tutatokaje hapa? Bila kunyoosha vidole vya lawama, tumefika hapa kwa sababu ya uchaguzi tata. Kwa hiyo cha msingi cha kurekebisha ili turudi katika hali sawa ni mamlaka zilizoko madarakani sasa hivi. Utaniambia nani aliyoko madarakani sasa hivi? Si rais alikuwa ameshajiondoa? Kwa hiyo uchaguzi maana yake hatukuwa na rais. Rais alikuwa anagombea ili achaguliwe. Hatuna wabunge, bunge limeshavunjwa, ndipo tuingie kwenye uchaguzi. Lakini katiba yetu inasemaje? Tunapoingia kwenye uchaguzi, ni kweli hatuna rais, ni kweli hatuna bunge, lakini bado katiba inasema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama ndivyo ambavyo vimeshika dola sasa hivi pamoja na wananchi. Sasa kama vyombo vya ulinzi na usalama ndio vimepewa haki ya kikatiba ya kushika mamlaka sasa hivi wakati tunapoenda kwenye uchaguzi mpaka rais atangazwe, mimi mzigo mzima sasa wa hali ya tutatokaje hapa ninautupa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, polisi, usalama wa taifa, jeshi JWTZ, jeshi la wananchi. Nyinyi sasa ndio mmeshika, mtatutoa mahali tulipofika. Kwa hiyo fanyeni maamuzi magumu. Ninajua kwamba kwa siku tatu hata nyinyi wakuu wa usalama, vyombo vya usalama hamjalala, mnajadiliana tumtoe nani. Wananchi ndio hawa sasa wameanza kuharibu mali. Nani atawatuliza wananchi waache kuharibu mali? Tutumie force, nguvu zaidi, tuwaue zaidi. Wako vyombo vingine vya usalama vinasema hapana, msiue wananchi. Sasa nani atatuliza nchi? Tumefika hapo tulipofika, nani atatuliza nchi? Sisi wakuu wa dini tukiongea mnasema tunaingilia siasa, lakini mahali ilipofika kila mtu ana mchango kutuliza hali hii mahali ilipofika. Sasa mtusikilize, tuna mawazo tu kidogo ambayo tutawapa. Mkipenda kuyafuata sawa, mkiyapuuza kama ilivyo kawaida yenu, bado muendelee kuyapuuza. Wakati tulipokuwa tunaingia kwenye uchaguzi huu, mimi mchungaji na wachungaji wengine na maaskofu, nadhani hata kuna mashehe wana mawazo kama hayo, Tulitoa mawazo kwamba jamani, tuahirishe huu uchaguzi ili vile vitu vinavyopigiwa kelele virekebishwe kwanza, na vikisharekebishwa tuingie kwenye uchaguzi ambao kila mwananchi anaamini tume ya uchaguzi na kila chama cha siasa kinaamini tume ya uchaguzi. Na tukiingia kwenye uchaguzi wa namna hiyo, tutaepusha ghasia za baada au kabla ya uchaguzi. Mkadharau maoni hayo, mkatuburuza, tukaingia kwenye uchaguzi. Sasa tumeingia kwenye uchaguzi tata, na matokeo ndio haya. Tuko hapa tulipo sasa. Watanzania ambao tulikuwa hatubaguani kwa misingi ya vyama vya kisiasa, sasa tunabaguana. Huo ndio ukweli. Si mnaona picha? Magari ya CCM yanabomolewa, yanawashwa moto. Si mnaona picha? Watu wanaenda kwenye mabiashara ya watu wakubwa wa CCM. Nimeona picha ya magari ya Esther yakichomwa moto, mabasi yale. Mimi nimewaomba vijana, msichome mabasi yale moto. Ile ni mali yetu. Hata kama hao walio wenye mali hiyo walizipata hizo pesa kwa njia ya wizi, kutuibia pesa zetu sisi wananchi, au kwa rushwa, hiyo ni mali yetu. Tubadilishe tu uongozi, alafu hayo mabasi tutabadilisha umiliki, bado yatusaidie sisi. Tukichoma moto, tumechoma pesa zetu wenyewe. Haya, tukichoma magari ya watu wanaopita barabarani, bado ni sisi wenyewe wananchi tunajiumiza. Tusifanye hivyo. Hayo ni maoni na ushauri wangu kama mchungaji kwa waandamanaji. Option ya kuandamana haikuwa ndani ya mawazo yangu mimi kama mchungaji. Option yangu ilikuwa tukae, tuongee, tujadili yale zile tofauti zetu tuzimalize, tuingie kwenye uchaguzi bila tofauti kubwa za kisiasa. Lakini hayo yote yalikataliwa, sasa ni pasi, hayo yako nyuma yetu. Kilichoko mbele yetu sasa ni taifa lililogawanyika, taifa ambalo tumeanza kuuana wenyewe, taifa ambalo kuna hatari ya jeshi kuingia barabarani na kuchukua nchi. Ila nashukuru kwamba mpaka sasa hivi jeshi la wananchi wa Tanzania limejizuia, halijachukua nchi, na nimemsikia mkuu wa majeshi jana, hiyo kauli yake ilinifariji kidogo, kwamba jeshi pamoja na vyombo vyote vya usalama wanashirikiana kuirudisha nchi katika hali ya kawaida. Si kawaida wanajeshi na polisi na vyombo vingine kushirikiana kufanya mambo ya kurudisha nchi katika hali ya kawaida. Kwanza kwa sababu jeshi hawajafundishwa kutuliza ghasia, wao wamefundishwa mambo ya vita. Kwa hiyo jeshi kazi yake ni kulinda mipaka yetu. Lakini wakati sintofahamu kama hii inapoingia, katiba inaruhusu pia wanajeshi wachukue nchi, tuwe na serikali ya mpito, na jeshi litangaze ni baada ya siku ngapi uchaguzi utafanyika. Sasa tukipita barabara hiyo kuna hatari yake, na ndio maana nimefurahi kuona kwamba jeshi halijataka kupita barabara hiyo. Tukipita barabara hiyo kwamba jeshi limechukua, ni kwamba katiba inasitishwa, yani kunakuwa hakuna katiba tena, na katiba ikisitishwa tunakuwa na sheria za kijeshi. Ndio maana hata amri ya kutotoka nje sijui ilitangazwa na nani, kwa sababu kulingana na katiba amri hiyo inatakiwa itangazwe na amiri jeshi wa majeshi yote, yani rais wa Tanzania. Sasa kwa sababu rais hayupo, amri hiyo imetangazwa na polisi. Hapo sijaelewa vizuri, mtanisaidia kwenye comment hapo. Nani alipaswa kutangaza amri ya kutotoka nje?
Katiba inasema ni rais anaandika barua inaenda bungeni, bunge linakubaliana. Lakini sasa hivi hatuna bunge, sasa hivi hatuna rais, bunge limevunjwa kwa sababu tuko kwenye uchaguzi. Sasa kinachotufikisha hapa jamani, tusimumunye maneno, ni uchaguzi tata. Kwa hiyo tume ya uchaguzi hiyo ambayo ni tata, ambayo haikubaliwi na wananchi, haikubaliwi na vyama vingine vya kisiasa, ikiendelea kutangaza matokeo ya uchaguzi, inalichanganya taifa zaidi. Yani tunatumbukia zaidi kwenye matatizo, kwa sababu tume ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe ndio sababu ya sisi kuwa hapa tulipo. Tumeanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tume ya uchaguzi hiyo iliyopo ambaye haikubaliwi ingetakiwa inyamaze, hata isiongee chochote. Lakini cha ajabu, hiyo tume ya uchaguzi imeshatangaza matokeo ya uchaguzi kule Zanzibar. Tayari Zanzibar wana rais wao sasa hivi hivi tunavyoongea, na huku Tanzania bara, yani Tanganyika, bado ndo tunaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kule Zanzibar hawapigani. Na hapa naleta masuala ya muungano. Nilisema tusinyoshe kidole kwa mtu. Mimi sinyoshi kidole kwa mtu, nanyosha kidole kwa mambo yaliyoko ambayo ndiyo yanayosababisha mambo haya. Muungano, Jamhuri ya Muungano. Sisi ni Jamhuri ya Muungano. Tume ya uchaguzi ilitakiwa iwe ni tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano. Lakini Zanzibar wameshatangaza rais wao, kule hakuna maandamano, huku kwetu kuna maandamano. Huyu rais ambaye alikuwa ndiye amejitangaza, amebaki peke yake kwenye uchaguzi, yani Samia Suluhu Hassan ni raia wa Zanzibar, na kule Zanzibar wamemaliza uchaguzi wao na rais wao wanao, na huku bado, huku bara huyu raia wa Zanzibar anataka tena kuwa rais huku. Haya ndio mambo yanatuchanganya. Kwa hiyo cha msingi, mambo ambayo yameleta utata mpaka tume ya uchaguzi ikatiliwa mashaka ni hayo. Kwa hiyo hebu tuondoe maneno ya uchaguzi kwanza. Yaani kama mimi ningekuwa ni mmoja wa vyombo vya usalama vya taifa, ningesema kwanza tume ya uchaguzi inyamaze, kwa sababu katiba inasema ya kwamba wakati wa uchaguzi hakuna rais, na kwa sababu hakuna rais, anayetuongoza sasa hivi ni vyombo vya usalama ikiwemo mahakama. Ndio maana rais anapoapishwa anaapishwa na mahakama. Kabla hajaapishwa na mahakama, yeye sasa sio rais. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan sio rais wa Tanzania kwa sababu hajaapishwa. Kwa nini? Kwa sababu ya utata ulioko kwenye uchaguzi. Sasa kama utata uko kwenye uchaguzi, huo ndo unatakiwa ufutiliwe mbali. Si mliona barabarani picha jamani, watu wakimwaga maboksi ya kura wakiyamwaga barabarani? Ina maana hakuna uchaguzi hapo, kuna uchakachuzi. Alafu mbaya zaidi, sijui nani alitangaza kufunga vyombo vya mitandao ya kijamii na mkabaki wenyewe mkifanya mambo ya huo uchaguzi, tutajua mlifanya nini. Kwa hiyo hakuna kitakachotoka kwenye tume ya uchaguzi ambacho wananchi tutakiamini. Hiyo ni moja. Sasa tunatokaje hapa?